Yo, katika hii familia bwana ya watu wanne ya mzee mmoja ambaye anaitwa Kabir. Wikendi hii wakaamua kwenda zao kubarizi na kuenjoy sehemu ya mbali ya mji huko shamba. Na hii familia bwana ilikuwa na amani na furaha tele. Sasa wakati hapo njiani bwana akaamua kupata kabriki kidogo ili mradi tumbo liweze kupata joto. Sasa wanapata kabriki, kuna mwamba kuitwa Faraja akataka kujenga nao rafiki wa hapa na pale wa hivi na vile, ila sasa kuzubaazubaa tu Kabir akampa binti yake Kabir pipi na ile kula tu. Do, sasa mwamba akanamwendesha huyu binti kwa vile ambavyo yeye anataka, na huyu binti akahajui kwa sababu gani anaendeshwa hivyo. Sasa Kabiri na familia yake wapo kwao sasa shambani, wakawa kwenye swimming pool, mkwe simu yake ikaweza kuingia maji, ikabidi achukue na kwenda kuitilia kwenye mchele. Sasa anatoka tu nje anamkuta mwamba hapo kuitwa Vanraj yupo nje ya geti. Imekuwaje sasa? Na huyu mwamba kajuaje kama tuko huku? Sasa anashuka chini bwana, ikikuta hichi chuma kimo ndani, wala hakijasubiri kukaribishwa. Alafu jamaa anasema anaomba dakika 15 tu za kuweza kuchaji simu yake na anahitaji kuongea na mwanawe, ila simu imezima chaji. Mwamba hakuwa anarombana kumpa chaji na kumwambia ukimaliza tu kuchaji unaweza kuondoka. Sasa mwamba mpaka neti kali inaingia, chuma bado kimo ndani. Baada ya dakika 15, sasa ni masaa 15 chuma kimeweza kukaa ndani. Mwamba ikawa anaongea vitu havieleweki, ikabidi Kabir amtoe, na mwamba anasema hatoki mpaka biashara yake iweze kuisha. Sasa Kabir akajaribu kumlazimisha kutoka, binti yao akaweza kumzuia jamaa na akasema haendi pahali. Do, ni nini hiki sasa? Ikabidi washangae tu. Sasa mwamba anaambia binti yenu sasa ni mtumwa wangu na kila ambacho nitachokiongea basi binti yenu lazima afanye na bila kuweza kupinga. Sasa Kabiri kaanza kujiuliza, huyu mama anamtesa binti yetu na kumuumiza na kumliza na wala yeye hawezi kumtuliza, na yeye sasa kichwa kikaanza kumuumiza, ni nini hichi sasa? Sasa Kabiri akaona mateso yamezidi, ikabidi akamvaa hichi chuma bwana. Do, kumbe ndio ilikuwa kosa kubwa sana sana, na tena ni kosa kubwa sana aliweza kulifanya kuweza kukivaa hichi chuma. Sasa mwamba akazidi kuwapa mateso makubwa sana, na wala asijue dhamira yake huyo mwamba ni nini na amemkosea nini na kwa nini anafanya yote haya. Wamekuja huku shamba kuweza kubarizi, ila sasa wanaona kama ni herizi na rizi. Huyu mwamba hamuelewi kama ni chizi au ni mwizi au ni jambazi au ni kitenzi. Sasa mwamba mbona anatesa hivi sasa? Sasa Kabiri ikabidi akusanye kile alichokuwa nacho na kuweza kumpa ujamaa, ila mwamba akazichoma moto pesa zote na kila kitu ambacho aliweza kuwapa. Sasa Kabiri kazidi kumuumiza kichwa, huyo mwamba ni nani na anataka nini na kwa nini? Mbona amekaa kama jini au ndo shetani? Yo, hichi chuma bwana ni kibichi kabisa, bado ni kipya cha mwamba ambaye anaitwa Jede Vigani ambacho kinaenda kwa jina la Shaitan. Vipi, nikimalizie au nishie tu hapo hapo? Sasa wakaona dharau zimezidi bwana ndani ya nyumba yao, ikabidi wakivaa hichi chuma vitasa na ngumi ukuni, chochote alichokiona pembeni, mara sana anajifanya hayuni maliuni, shetani, jini. Sasa na yeye atakoma bwana. Kumbe ndo anazidi kufanya kosa kubwa sana na sana na zaidi ya sana. Ni bora hichi chuma mngekiacha tu. Mwamba akamwambia binti akamuue ndugu yake wa kiume. Sasa wamejaribu kukuonesha na sasa na wao wanaanza kuonesha ukweli. Sasa binti akamsaka na kumsaka na kumsaka na mwisho akampata na kumsukuma chini ndugu yake. Do, familia ina huzuni sasa. Walikuwa na furaha tu asubuhi walipoamka, ila furaha imegeuka jeraha na karaha, na sasa usiku umeingia, wana huzuni. Na sasa binti karogwa, mtoto wao wa kiume yupo hoi, hajui kama yuko hai, tayari amekufa. Da. Na mwamba akaamua kuondoka na binti yao na kuacha familia ikiwa na huzuni. Ila Kabir akasema, wewe umenionyesha ushetani na mimi nitakuonesha ushetani na ujini ambao uko ndani ya moyo wangu. Kabir akaanza kumfuatilia huyu mwamba ambaye anaitwa Faraj. Sasa huyu mwamba mwanzo aliweza kutoa loki na kumuonesha Kabir picha ya mwanawe. Sasa Kabir aliweza kuihifadhi hiyo loki, na wakati ugomvi unaendelea, Kabir aliweza kuitoa ile loki na kuweza kuweka location ya kuweza kumfuatilia huyu mwamba kila ambapo anaweza kwenda.
Na alofanywa hivyo kuwa ni zezeta na kuweza kuambiwa kila kitu na kuweza kufanya ambacho huyu bwana anaweza kutaka kusema, sio mwanaye tu Kabiri peke yake, bali ni watoto wengi waliweza kufanywa hivyo na huyu mwamba mpaka vilema bwana. Do, kweli huyu mwamba ni sheitani na ni jini, na pia anataka kuwatia moto wa watoto ili waweze kupata nguvu na nguvu na nguvu zaidi. Da, hichi chuma bwana ni kizito sana. Sasa Kabira akajaribu kupambana naye na mwisho kuweza kumkata ulimi. Sasa hawezi tena kusema, maana hawezi kuwapelekesha tena hawa mwamba, kwa sababu ili aweze kuwapelekesha lazima aweze kusema, na chochote atachokisema hawa watoto lazima aweze kukifanya. Kuna kosa aliweza kulifanya huyu mwamba ambaye anaitwa Faraji. Kuna muda wakati anavaliwa na huyu bwana ambaye anaitwa Kabiri, huyu mwamba wakati anaachiwa akamwambia, wewe unataka niyaseme haya maneno ambayo maneno akaweza kuyasema ambayo atamfanya binti yake aweze kuwa huru. Sasa mwamba kumbe alikuwa anamrekodi, na baadaye akaanza kuvichukua vile vipande na kuweza kuvikata na kuvitengeneza na kuweza kuwekea hawa watoto bwana, na baadaye wakaweza kutoka kwenye spelling ambao waliweza kupewa na huyu mwamba kwa mama, watoto wote akawa huru na kuweza kula mtoto kuweza kurudishwa makwao na kila kitu kikawa shwari. Sasa Kabiri baada ya kupoa akina zake kuchukua panya bwana alooza na kuweza kumpelekea Fanraja ambaye amemfungia chini ya huko ya hozi ambapo hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kumuona. Sasa mwamba akamwambia, wewe hichi ndio kitakuwa kwa chakula chako, na ulikuwa unamtesa mwanangu na kumtesa na kumtesa kwa sababu nilikuwa mpole sana. Sasa wewe ulikuwa unajiita Mungu, sasa mazali wewe ni Mungu, sasa mimi ndo Shaitani ambaye ni mtu tuliweza kumjaribu Mungu. Sasa utakoma, na hapa ndo atakuwa makazi yako milele na milele. Na hapa ndo inakuwa mwisho wa hichi chuma ambacho kinaitwa Shaitani. Ni bonge ya chuma na bado ni kipya ambacho kimetoka tarehe 8 ya mwezi wa 3, lakini kimeweza kuachiliwa na kuweza kila mmoja kuweza kukiona ndani ya mwezi huu hapo wa Mei, ndani ya wiki za hivi za kati na kati tu hivi. Ni mimi hapa Jan Kabaua, ama unaweza kuniita Cool Fafa. Asante sana kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe ili uweze kupata vyuma kila siku ya Mungu.